Haleluya. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema yake ambayo ametupa, na siku ya leo tutakuwa na somo letu kwa ufupi kuhusu mambo unayopaswa kufanya. Jambo moja unalopaswa kufanya. Tutasoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 13 hadi 14. Neno la Mungu katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 na 14, neno la Mungu linasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikie tuzo la thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii ya kwamba nimefika, bali jambo moja ninalolifanya ni hili: ninakaza mwendo, ninakaza mwendo, ninakaza mwendo, ninachuchumilia, ninaangalia yaliyo mbele. Unaona, watu wengi wamekuwa na kawaida pale ambapo wanakuwa wamepata mafanikio fulani, wamepiga hatua fulani, wamekuwa wakijisahau, wamekuwa wakiacha kuendelea mbele kwa sababu ya mafanikio walioyapata. Wanaacha kuona ile namna ambayo kuna kitu gani cha zaidi nikifanye, lakini wanaishia kutazama nyuma. Wanapotazama nyuma, wanajikuta wanachelewa kupata hatua zingine ambazo Mungu alizikusudia. Paulo mtume anasema kitu cha msingi sana. Anasema, ndugu zangu, sijizania kwamba mimi nimekwisha kufika, sijizania kwamba nimekwisha kushika, lakini nafanya neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyatazama yaliyo mbele. Na hili ni jambo ambalo linatupasa hata sisi watumishi wa Mungu na wewe mwenyewe mtu unayenitazama, kuyasahau yaliyo nyuma na kutazama yaliyo mbele, kwa sababu kila kunapokucha kunahitaji kufanya jambo jipya. Unapokuwa bado unatazama nyuma, bado unaendelea kukumbuka yale uliyokwisha kuyafanya, ina maana haujipi nafasi ya kukua na kufanya mambo mengine mapya. Lakini jambo moja ambalo leo ningeweza kukushauri, sahau yaliyopita ukitazama yaliyo mbele. Yaache yaliyopita yaende, lakini tazama yaliyo mbele. Utakapokuwa unatazama yaliyo nyuma, ina maana hatuwezi kuendelea mbele. Yaani nasema unapokuwa unasafiri lakini macho yako yako nyuma, hauwezi ukatazama mbele kuendelea na safari yako. Wanasema nilikuwa namsikiliza Dr. Myles Munroe anasema anazungumza kuwa the enemy of your success is your last success. Kuwa mafanikio yako ya mwisho, mafanikio yako ya jana ni hatari, ndiye hatari wa mafanikio yako ya kesho. Na ukifanya jambo lolote, hata kama lilienda kwa ubora au lilienda kwa namna ambayo ilifanikiwa sana, haupaswi kuishia hapo. Sahau lililopita, tazama yaliyo mbele. Maadamu uko hai, ina maana bado una kitu ambacho bado unaweza ukaongeza kufanya. Pale pale ambapo ulikuwa umeshinda, ina maana unaweza ukaongeza tena kitu kingine ukashinda zaidi. Pale pale ambapo ulikuwa umefanya umeishia, unaweza ukaongeza ukafanya tena. Rafiki yangu, ninakusihi kwa huruma zake Mungu na kwa upendo wake Mungu, usisahau kwa kutazama tu nyuma, tazama mbele. Kila siku kunapokucha kuna kuhitaji uchukue hatua mpya. Kila siku kunapokucha kuna kuhitaji upige hatua mpya. Yaani kama mkulima laiti angesahau kurudi shambani kwa sababu ana mazao ya kutosha, ana mavuno ya kutosha, akasema kwa sababu nililima nikafanikiwa sana, basi kwa sasa nitapumzika na sitafanya kazi tena. Njaa inamvamia na kumuwinda, njaa inamuotea, iko mlangoni kwake. Ndivyo ilivyo hata kwetu sisi. Kama hautafuti, hauongezi, ni kama tunapokula chakula kila siku. Hauwezi kusema kwa sababu nilikula jana chakula kizuri au nilikula juzi chakula kizuri, sasa nitakuwa siri kwa sababu tayari nimekwisha kula. No, kila siku unaendelea kutaka kula chakula kipya. Tunasema every day come with new challenges. Kwa kila siku inakuja na changamoto zake mpya ambazo unapaswa kuzishinda. You must overcome the challenges. Kama utakuwa haujazi overcome hizo challenges, ina maana bado utaendelea kuishia pale ulipokuwa.
Kwa ushauri wangu kwako ndugu yangu ni huu: yasahau yaliyopita. Yasahau yaliyopita. Haijalishi ulifanya kwa ubora namna gani, haijalishi ulifaulu kwa namna gani, yasahau yaliyopita, yatazame yaliyo mbele. Hiyo ndo namna nzuri ambayo ilimsaidia hata Mtume Paulo kufanya kwa ukubwa kazi ya Mungu na kwa upana, kwa sababu alikuwa akiyasahau yaliyo nyuma yake. Yaliyo nyuma, muda mwingine historia. You can't change the past. Hauwezi ukabadili historia. Muda wote historia inaendelea kuwepo, inaendelea kuwepo. Lakini jambo la kufanya ni kuamua. Je, utaendelea kushikiliwa na historia yako au utachukua hatua nyingine? Hatuwezi tukasema wewe ni shujaa kwa sababu ulishinda tu vita moja. Ushujaa unakuja unapoendelea kushinda. You keep winning your battles. Kama utakuwa hauwezi ukaendelea kushinda vita zako, ina maana wewe bado hauqualify kuwa shujaa. Kwa sababu ulifanya mara moja ikafanyikiwa, ukaacha kufanya tena, umesahau. Ina maana unabaki unatazama kule nyuma. Tunajua labda pengine ulibahatisha, lakini endelea kuchuchumilia, tazama yaliyo mbele. Still there is a potential in you. You can do more than that. Ndio maana Mungu amekuacha. Angeona umemaliza kazi angeruhusu uondoke duniani. Lakini kwa sababu umefanya hivyo, umefanikiwa, lakini bado umebakishwa, ina maana kuna hatua nyingine zaidi mbele ambayo unaweza ukaichukua na ukafanya kwa ubora zaidi. Rafiki yangu, tafakari maneno haya. Tafakari na usiyachukulie kwa wepesi. Nimependa sana maneno ya Mtume Paulo aliyokuwa anasema. Anasema mimi nayasahau yaliyo nyuma, nikitazama yaliyo mbele. Kulikuwa na historia mbaya ziko nyuma yake, kuna mafanikio aliyoyapata nyuma yake, kuna mateso aliyoyapata nyuma yake, lakini anasema yote hayo anayasahau kwa sababu anatazamia yaliyo mbele. Anajua mbele yake kuna tuzo. Tunajua baada ya kuondoka hapa duniani kuna tuzo. Mpendwa wangu, unajiandaaje? Unazitazamaje? Unajiandaaje kuzifikia hizo tuzo? Ninakusihi usikate tamaa. Amka, amua kwa upya, anza kuenenda vile Mungu anavyotaka, piga mbio. Uwe kama watu wa riadha. Watu wa riadha hata akimpita mwenzie aliyekuwa anakimbia naye haachi kuendelea kukimbia, kwa sababu hawi determined na zile mbio za kumpita mtu. Yeye anakuwa determined na ile point ya kumalizia mbio zake. Kama hatafika pale kwenye kumaliza mbio zake salama, itakuwa ni hasara. Ndio maana nasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Jitahidi sana kuendelea kuwa mvumilivu rafiki. Jitahidi kuendelea, usisahaulishe na mafanikio yaliyotangulia nyuma. Ninakuombea kwa Bwana Mungu akusaidie uone siri ya neno hili. Uone haya Mungu ambaye amekusudia kukukumbusha kwa yale uliyoyafanya. Ndio ulitoa mapepo mengi, ulihubiri injili sana, uliomba, ulifunga siku nyingi. Lakini sasa tena kuna, kwa sababu baada uko hai, maadamu uko unaendelea, unasema unapoona taa inawaka ujue mafuta yanaendelea kuteketea. You must recharge. You must refill it. Unapaswa kuwa na nafasi ya kuendelea kurecharge, kuendelea na kuendelea mpaka pale ambapo Mungu atakusudia kukuchukua na kukuondoa duniani. Kinyume na hapo utakuwa umekwama. Tunasema utakuwa umepatwa na stagnation. Usikubali kupatwa na stagnation, kudumaa. Endelea kukua. Kukua ni kuendelea kujipa changamoto mpya kila siku, kila siku, kila siku unajiongezea hatua. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema na Mungu akukumbuke. Usiyatazame tu yaliyo nyuma yako, yatazame yaliyo mbele. Tuendelee kutazama mwito wetu ambao Kristo ametuitia. Bwana ana makusudi na wewe, ndio maana amelileta neno hili kwako. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo itampa nguvu tena ya kusonga mbele. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mafanikio yake aliyoyapata hayatakuwa mwisho, bali Bwana utaendelea kumpa nguvu za kusonga mbele, utaendelea kumpa neema ya kusogea na kuvuka. Ninamwombea baraka za Bwana juu yake, ninamwombea nguvu za kwako Bwana zikamfunike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, hata ujapo mkute yuko tayari akiendelea kupiga mbio na kusogea kwa jina la Yesu. Ninamwombea neema, e Bwana, umtie nguvu alipochoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana akubariki na Bwana akutendee mema. Tunakukaribisha kuendelea kufuatilia kwenye channel yetu hapa Gospel Stewards TV. Kutaendelea kuwa na mafundisho mengi, series ya mafundisho ya kuinua moyo wako na kukupa hatua mpya. Usiache kualika na marafiki zako kuendelea kuja kujifunza pamoja na sisi na kuendelea kupata hekima kwa kadri vile Mungu atakavyokuwa akituachilia na kutupa neno la kulinena. Leo tumekumbushana hivi.
Na Bwana akubariki. Amen.